Na sisi tunauliza wakati tunafanya hii mambo ya maendeleo tusiingize siasa, kwa sababu mambo ya siasa ni mambo ya uchaguzi, na saa hii hakuna uchaguzi. Kwani kuna uchaguzi saa hii? Iko kampeni saa hii? Sisi tumekuja hapa kampeni leo, kuna uchaguzi saa hii? Si uchaguzi ni 2027 jameni? Sasa ni wakati wa viongozi wote kushikana mkono, hata wakiwa ni watu ya upinzani. Sasa hivi tushindane kuleta maendeleo na kusimama na wananchi. Siku ya kampeni na uchaguzi ikifika, hapo ndio tutashindana maneno ya uchaguzi na maneno ya siasa. Mnataka siasa ama maendeleo? Mnaenda siasa kama mnaenda maendeleo? Mnaenda udhinambe? Wacha nione wale wanasema mnaenda udhinambe, udhinambe, udhinambe. Na mimi, unajua mimi sikuangi na mambo mengi. Mimi kazi yangu naielewa vizuri, haitakangi mambo mengi, kwa sababu kusaidia rais kubeba mzigo wa Kenya nzima sio kazi kidogo vile watu wengi wanafikiria. Ni kazi ngumu, na ni kubeba Kenya nzima, waliokupigia kura, wale hawakukupigia kura pia wewe ndiye kiongozi wao. Si kazi ngumu na inahitaji maombi, kwa sababu rais anajua hakuchaguliwa na kila mtu, lakini ndiye rais wa taifa la Kenya. Iko rais mwingine jameni? Na kura, mtu kupiga kura ni haki yake. Mwananchi akipigia huyu apigie huyo ni haki yake. Kwa hivyo rais, wakati nimemwambia nakuja hapa, aliwashukuru kwanza kabisa, akasema anajua wengi wenu mlimpigia kura na anasema asante. Na wale wachache hawakumpigia kura siku ile pia alisema asante kwa sababu mtampigia kesho. Ama namna gani jameni? Mtamsupport huko mbele? So ameniambia ni namna hii namna hii tuendelee kujenga taifa. Siku ya campaign itakuja siku ile. Mimi nauliza mtukubalie tutafutane sisi zote viongozi ambao wako na msimamo wa utaifa. Tutafutane ili tujenge taifa moja thabiti, sio taifa ya kelele na vita na matusi na malumbano. Viongozi wote wa nia njema, hata awe ni kiongozi wa upinzani, awe ni kiongozi serikalini, tutafutane ili tujiweke nguvu, tujumuike pamoja na wananchi, tujenge nchi yetu ya Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hakuna kura inapigwa saa hii. Mwenye anataka kusimama viti, ikifika siku ya kusimama atasimama. Lakini kwa sasa viongozi wote wa nia njema tutafutane, tushikane sisi pamoja, tujenge taifa letu la Kenya. Na mimi mnajua mimi ni jirani yenu hapa. Wako ne musie? Ne musie? Na nikiongea hivyo naongea kama mmoja wenu, kama jirani yenu, kama rafiki yenu. Na mimi viongozi wenu wote ni marafiki zangu. Hata wale wako upinzani, they are my brothers, ni watu yangu, ni marafiki. Huyu Mheshimiwa Kalonzo tumetoka naye mbali sana. Na mimi umesikia hakuna hata siku moja nimetusi Mheshimiwa Kalonzo. Umesikia hata siku moja mimi namkosea heshima? Kwa sababu ni ndugu yangu, anatafuta tu mambo hapo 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 namna hii, labda hajapatika. Kuna siku nyingine alikuwa vice president, mahali niko saa hii. Unajua mambo ya huko mbele ni Mungu anajua. So we must not spoil the national mood with useless politics, with division, with war. Kwa sababu nimeona sasa my brother Kalonzo kuna watu wameshikana nao pale. Na mimi nitaongea na Mheshimiwa Kalonzo kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo mimi namuelewa, ni kiongozi mzuri, ako na heshima zake, amesoma, ni mstaarabu. Hii siasa ya matusi na kisirani na ukabila sio ya Kalonzo. Kuna watu wanataka kumharibia CV. Na wale watu wana saa hii, ati saa hii ndio wanajifanya ni marafiki wakubwa wa Kalonzo. Na juzi walikuwa wanamtukana. Niguoka na tibu. Sio walikuwa wanamtukana?
Sijui kwako kura ni kidogo, sijui nini, mambo kidogo hapo ya ujinga na kutusi watu. Mbona saa hii, kwani kura ya Kalonzo imeongezeka saa hii? Imeongezeka saa hii siku gani? Na last year, yesterday ilikuwa kidogo, leo imekuwa mingi. Imetoka wapi siku moja? So mimi nitatafuta huyo my elder brother Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu tuko na heshima na yeye sana. Hata mtoto yake yule mkubwa mimi ndiye nilimfundisha kule university, ule Kennedy, nilikuwa profesa yake huko. Na nikamtengeneza namna hii namna hii namna hii, nikamtafutia hata shule ingine akaenda Australia. Sasa ni mtu mkubwa, ni mbunge huko EALA. So mimi niko na heshima na viongozi wenu. That's what I want you to know. Ile hatutaki ni watu kudanganya ndugu yetu Kalonzo na kumuingiza kwa siasa ya vita na matope na matusi na kisirani. Watu wengi walipewa kazi ikashindikana. Badala ya kutumia ile nguvu ya serikali kuunganisha taifa la Kenya na kujumuisha Wakenya wote, unaanza ubaguzi. Nyinyi hamfai, hao ndio wanafaa. Kwani kuna watu wako na nchi ingine wapi jameni? Kwanza watu ya Ukambani, watu wengi walizaliwa hapa Ukambani, lakini wanaishi Mombasa, wanaishi Taita Taveta, wanaishi kule Tana River, wanaishi Garissa, wanaishi kila mahali Nairobi. So hamwezi kuwa na mambo ya ukabila kwa sababu wale ambao wako huko na ni Wakamba, huko waliko ni kwao, waishi huko na majirani wao vizuri bila maneno ya ukabila. Kwa hivyo, ama nyinyi mnataka watu ya ukabila huku? Mnataka watu ya kisirani huku? So mimi nitaenda nitafute, mkinikubalia nitafute ndugu yangu mkubwa Stephen Kalonzo Musyoka. Nimpigie simu? Nimtafute? Na mimi mkiniangalia hivi, mniangalie vizuri. Mimi na ule jamaa wa shares wa kisirani, mimi na yeye, ni nani anakaa rafiki ya Kalonzo kuliko mwingine? Ni nani anakaa kona heshima na Kalonzo kuliko mwingine? Ni mimi ama ni mtu ya kisirani? Ni mimi ama ni mtu ya ukabila? Ni mimi ama ni mtu ya matusi? So nitafute Kalonzo tuongee kama mandugu. Unajua, is my elder brother, I can talk to him anytime. Na hata yeye hakuna siku moja mmesikia ametusi mimi. Wale watu hawaelewi, they don't know. Yes, so watch this space. Ama namna gani jameni? Wangapi wanasema tutafutane, viongozi wote watafutane, wale wako na nia njema na heri njema. Tunaendelea kukazana na mambo ya masomo, ile program ya CBC, there was a problem around the curriculum, it's much better than it was. Ile malalamiko mingi ilikuwa na wananchi na wazazi imepungua, na vile vile tunakazana kuboresha university funding model ili vijana wetu walio vyuo vikuu na walio katika vyuo anuai wapate msaada. Wale ambao hawajiwezi walipiwe kila kitu na serikali, lakini wale wanaweza walipe. Hakuna haja mtoto ya deputy president na mtoto ya mama mboga ati wote wanataka kupewa basari ya serikali pale university. Mimi naweza jikaza nilipie mtoto wangu, ndio mtoto wa mama mboga serikali mlipie pesa yote, sio nusu, pesa yote. Tuendelee tusiendelee jameni? Afya ni muhimu. NHIF haikuwa inataka watu wakuwe na bima ya afya kama hauna kazi ama hauna biashara, lakini serikali hii imeleta mfumo mpya wa kusema ya kwamba kila mwananchi lazima awe na bima ya afya, kama ako na kazi ama hana kazi, kama ni mtoto ama ni mzee, kama ni mwanaume ama mwanamke, kama ako na biashara ama hana biashara, kwa sababu ugonjwa hauchagui. Kila mtu anaweza kuwa mgonjwa. Mtu ako na kazi anaweza kuwa mgonjwa, mtu hana kazi anaweza kuwa mgonjwa. Kwa hivyo tukasema tubadilishe, na mimi nashukuru Mungu kwa sababu hiyo program ya Universal Health Coverage ya kutafutia Wakenya wote bima ya afya inaendelea vizuri.
Kwa sasa Wakenya milioni 23.6 wamejiandikisha na bado tungetaka waongezeke kwa sababu Wakenya ni karibu milioni 55. Na hiyo 23.6 milioni ni hatua kubwa kwa sababu ile NHIF tulikuta 2022 ilikuwa tuna 8 million Kenyans ambao walikuwa na insurance ya NHIF. Today we have said 3 times within less than a year, kwa sababu tulianza hiyo program 2023 huko ikiisha. And we want every Kenyan, the 55 million of us, to have a medical cover. Wale ambao hawajajiandikisha kwa SHA, kwa Taifa Care, mjiandikishe ili ukiwa mgonjwa gharama ya matibabu ipungue. Hiyo ndio italeta ustawi katika taifa letu la Kenya. Watu waache kuuza mashamba yao, magari, kuuza manyumba, kuuza kila kitu ndio walipe bili ya serikali ya hospitali. Serikali kupitia hii program inakusaidia ndio usipoteze mali yako kwa sababu mpendwa wako amekuwa mgonjwa na bill imekuwa juu. Wale vijana ambao wangetaka kufanya ile kazi zamani ilikuwa imesimama kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Kuna kazi zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, baadaye ikaitwa kazi mtaani. William Ruto ametangaza kuanzia next week tuanze sasa kuajiri, na already the applications are ongoing. Tutarejesha ile program ya kazi mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works, kazi mtaani. Na hiyo program itaajiri vijana 110,000, 110,000 in every county, in every sub-county, including hapa Mwala. Si kazi ni kazi jameni? Kule Nairobi hiyo program ya Climate Works imeajiri vijana 20,000. Wale tulianza nao Oktoba, tukaendelea tukaongeza ingine 20. Rais akasema ile tumeanza pale Nairobi, vijana kupata kazi ya kusafisha mito yetu, ya kupanda miti, ya kusafisha miji yetu. Ile kazi tulianza Nairobi tuifanye katika kaunti zote 47 na sub-county zote 482 za taifa letu la Kenya. Vile vile wale vijana wanapata kazi nchi za ng'ambo, tumesema waende huko wafanye kazi, bado ni vijana, watume pesa nyumbani, wajengee wazazi wao, wajenge nyumba zao, wa invest, wa save, wawekeze. After 5-6 years ukisikia umechoka kukaa huko majuu na umesave, unakuja unaendelea na biashara yako, tusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Badala ya kukaa hapa, kazi mahali imepatikana, kama ni nje ya nchi, kama ni kwa mjengo, kama ni kwa mtandao, kazi ni kazi. Kweli si kweli jameni? Si kazi ni kazi jameni? There is dignity in work. It doesn't matter how humble your work is. It doesn't matter how temporary your work is. There is dignity in work. As the people of Kenya, especially the older people, we must encourage our young people to honor work, to respect work, and to be workers, because that is how we will build our country